Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa najuzana vitu ambavyo vimeenda viral kwa kiasi kikubwa sana na direct vikiwa vinawahusu ma super celebrity ambao wamekuwa wakiumiza vichwa vya idadi kubwa ya watu, kwa sababu hawa bwana wamekuwa na naweza nikasema kwamba na impact kubwa, na ile value ambayo wamekuwa wakiitoa imekuwa ikitazamwa na idadi kubwa ya watu, kitu ambacho of course kinazidi kuwa create ile fan base ambayo inazidi kuonekana kila siku na impact yake pia inazidi kuonekana kwamba ni kubwa sana all days. So kuna issue ambayo ikiwa inawahusu hawa ma celebrity wawili kutokea kiwanda cha burudani naweza nikasema au cha entertainment kutokea hapa kipande cha 254 lakini pia na pale 257 nikimaanisha Kenya na Tanzania. So kuna issue ambayo ikiwa inamuhusu mwanadada ambaye anaitwa Tanasha Donna lakini pia na Zari the Boss Lady ambao hao bwana Tanasha Donna na Zari the Boss Lady wamekuwa katika ushindani mkubwa sana for a couple days tokea kipande cha nyuma zaidi. Kumbuka hawa wamekuwa wakihusishwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Kipindi cha nyuma tuliweza kuona Diamond Platnumz alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Zari the Boss Lady na akaweza kufanikiwa pia kuweza kupata watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, lakini pia bwana akaja kudate na Zari na Tanasha Donna nikiwa I mean, ambaye of course aliweza kufanikiwa pia kupata naye mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior. So hawa wote bwana wameweza kufanikiwa kupata watoto au mtoto kwa Diamond Platnumz. So ushindani unapokuja ni kwamba wote wakaweza kufanikiwa kuweza kuachwa pia na Diamond Platnumz, kitu ambacho of course kimekuwa kikileta utata mkubwa sana baina yao na kufanya pia kuwa ni gumzo kwa kiasi kikubwa sana. Lakini changamoto hii bwana imezidi kwenda katika namna ambayo sio, naweza nikasema, kwa sababu imefika katika wakati ambao wamekuwa wakishindana sana na kujikuta sometimes wakiweza kutukanana na vitu kama hizo. So kuna ujumbe ambao ameweza kutema Tanasha Donna akiweza kudedicate kwa Zari the Boss Lady, na hii ni kutokana na kwamba Zari the Boss Lady bwana siku chache nyuma aliweza kutuma pondo kwa Tanasha Donna akidai kwamba surgery ambazo anazifanya bwana zimekuwa zikimharibu sana Tanasha Donna kiasi kwamba bwana zimeanza kumfanya pia aanze kuonekana kama vile katuni, kutokana na kwamba Tanasha Donna bwana ni mtu wa fashion, so obvious kuweza kufanya surgery ya kutengeneza shape, kuweza kujikondesha, lakini pia kuchonga mdomo, kuchonga pua, hivyo ni vitu kwake ni vya kawaida sana. So many times kuna video ambazo zilikuwa zinaonekana na baadhi ya picha akionekana kwamba mdomo wake umeweza kuvimba kama hapo unavyoona, lakini pia akaja kuonekana kwamba shape ya mdomo wake ni kama vile imebadilika na kipindi ambacho kilikuwepo nyuma kidogo hapo way back. So hii issue akaweza kuizungumzia Zari the Boss Lady ya kwamba kama vile amekuwa katuni na vitu kama hizo. Haya maneno of course yaliweza kumhurt kwa kiasi kikubwa sana Tanasha Donna na kujikuta kwamba amekuja kumchapa kubwa kuliko, ambalo hili of course ndilo ambalo limefunga mjadala huu na kuzua mambo mazito zaidi kati ya upande wa Tanasha Donna na Zari the Boss Lady na kumfanya Zari the Boss Lady bwana kuweza kujikuta kwamba hana furaha kwa ujumbe huu ambao ameweza kukutana nao kutoka kwa Tanasha Donna, akidai kwamba Tanasha Donna bwana ameweza kutupa ili tusi, naweza nikasema ni tusi au ni maneno ya kuhate kwa asilimia kubwa sana, kwa kuweza kudai kwamba Zari the Boss Lady right now soko lake limeweza kushuka kwa sababu amezeeka kwa kiasi kikubwa sana. That's why hata nyama zake za mwili pia zimeanza kukaa katika namna ambayo si nzuri, hata kama akifanya mazoezi katika namna gani, ila tayari ameshaweza kuzeeka kwa asilimia kubwa sana. That's why ukiangalia umri wa Zari the Boss Lady ni takriban miaka 45, lakini kwa upande wa Tanasha Donna yupo anacheza kwenye 30 fulani hivi, kitu kinachokuonyesha kwamba kuna difference kubwa baina yao, na hii inazidi kuwafanya pia kujikuta kwamba Tanasha Donna bwana anatumia advantage hiyo ya kuweza kumsema sana Zari the Boss Lady, lakini hakuweza kuishia hapo bwana na kuweza kumchallenge tena kwamba Zari the Boss Lady bwana amekuwa akijihusisha na mahusiano na wanaume ambao bado ni wadogo sana hata kiume, na kimaanisha kwamba yeye anakuwa anajitem kwa lugha ya mtaani kwamba ni mshangazi wa mpenzi wake ambaye anaitwa Shakibu, ambaye huyu ni kijana mdogo mwenye takriban kama umri wa miaka 27 hivi, kitu ambacho of course kimekuwa ni gumzo kwa asilimia kubwa sana. Na Zari the Boss Lady amekuwa akiumiza sana na kauli za watu akiweza kuponda mahusiano yake ya kwamba ana date na vitoto vidogo, kitu ambacho of course kimeweza kuleta pia hata impact hivi karibuni baada ya Diamond Platnumz kuweza kuonekana ameweza kufika nyumbani kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu Diamond Platnumz ni ex wake wa Zari the Boss Lady. So Shakib anaweza kumind uwepo wa Diamond Platnumz pale nyumbani kwa Zari the Boss Lady. So ile kuweza kumind na reaction za Zari the Boss Lady kwa kuweza kumtusi Shakibu kwamba Leti chochote kwenye meza, kwamba haihudumii familia kwa namna moja nyingine. Ile kitu imeweza kumfanya kumpa mwanya hata Tanasha Donna kuendelea kupigilia msumali pale pale kwamba ana date na vijana ambao hawajielewi, lakini pia bado uwezo wao wa kifedha ni mdogo sana sana sana. So hii imekuwa ni gumzo kwa kiasi kikubwa sana la kuleta utata baina hawa watu wawili kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So imekuwa ni issue ambayo of course inaenda viral kwa kiasi kikubwa sana na kuleta gumzo kweli kweli, na kuhakikisha kwamba hawa watu wawili bwana, bifu lao limezidi kuhakikisha linatikisa kweli kweli, kwa sababu kumbuka Tanasha Donna bwana ana shombo nzito zaidi. Kwa mfano hii aliweza kumpatia Zari the Boss Lady ya kudai kwamba ana date na vitoto vidogo na yeye ni mshangazi tu wa Shakib, lakini pia Zari the Boss Lady amekuwa akimtusi pia, anaweza nikasema au kutupa neno kwa Tanasha Donna akidai kwamba ana sura kama katuni kutokana na zile surgery ambazo amekuwa akizifanya, japokuwa hata mwenye Zari the Boss Lady kuna surgery mbalimbali ambazo amekuwa akifanya haswa kwenye mwili wake kuweza kutengeneza shape, kwa sababu umri umeshaenda, so obvious hata kuna baadhi ya mwili fulani hivi ambao ulikuwa ni wa umodo wa zamani unakuwa unaondoka, so kuna namna ambayo inabidi umaintain mwili wako vizuri, kwa sababu mwili wake the way ambavyo anakuwa anaonekana ndivyo ambavyo anakuwa anazidi kuokota maokoto mengi sana, kwa sababu idadi kubwa ya watu inazidi kumfuatilia. Ni celebrity ambaye ana numbers kubwa sana katika mitandao ya kijamii, so obvious kila siku chochote anachokuwa anakifanya anakuwa anafuatiliwa sana, so lazima maintain mwili wake kwa kuweza kufanya mazoezi vizuri, lakini pia kumaintain chakula kizuri, lakini pia kuendelea kufanya vitu vyake katika uprofessional mzuri zaidi, ili endorsement zizidi kuongezeka zaidi. That's why tunaona na brand vitu kama Samsung Galaxy Ultra 24, lakini pia yuko kwenye Album Estate na vitu mbalimbali ambavyo amekuwa akiviweka wazi kwa kuweza kuvibrand na vitu kama hizo. So vyote hivyo vikiwa vinaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo muonekano wake ukiplay a part. So ule uzee ambao anauzungumzia Tanasha Donna umekuwa ukimkera kwa sababu utaenda kuathiri kwa asilimia kubwa sana ishu yake ya biashara kiujumla. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.